Mwanasheria wa halmashauri yuko wapi hapo? Mama, kesi hii unaijua?
Naifahamu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ehe. Status yake sasa hivi ikoje?
Status yake sasa hivi tulioipata ni kwamba kesi hii wale ambao hawakuridhika wameomba irudiwe upya, revision, Mahakama Kuu.
Kwani imetolewa hukumu?
Walipokata rufaa hukumu yake ikoje?
Walipokata rufaa wakulima ndo walishinda. Kwa wale ambao hawakuridhika ndo wameomba revision.
Wanasema kesi ilikuwa mahakamani ikatolewa hukumu na wakulima wakashinda, lakini wale walalamikaji ambao nafikiri ni wafugaji kijiji cha Kambala, ndio Kambala hiyo, wakaomba revision, yaani kurejewa kwa kesi hiyo, na ndio bado iko status hiyo.
Kijiji cha Kambala.
Kwa hiyo kesi ipo. Tunapokwenda mahakamani, kama sijaridhika, sinaomba revision, sinaomba kesi hiyo irejewe. Sasa leo hii tutakaa hapa kuzungumziaje kesi iliyoko bado mahakamani? Maana tungekuwa na la kusema leo juu ya hiyo kesi mnayo mahakamani. Pili, barua hii tungeisoma tungetaka siku nzima tena, ina peji 11. Hiyo iliandikwa kwa Mheshimiwa Waziri. Na sasa mnaanza kunichanganya mimi siwafahamu hao watu. Mwenyekiti wa kijiji by then alikuwa nani? Umesema ni nani?
Jina lako nani?
Kwa tarehe hiyo ambayo imeandikwa barua ni mimi, lakini aliye saini barua na kuandika ambaye ni familia
Barua si ya kwako mwenyekiti, si ya kwako, na muhuri umepigwa mwenyekiti serikali ya kijiji cha Kambala.
sio ya kwangu. Imetajwa jina la aliye saini, wameipataje?
Muhuri umepatikanaje? Huyo Morero ni nani? Yuko wapi?
Huyo hapo
Yuko wapi? Ndio wewe? Haya, ngoja kidogo mwenyekiti, maana sasa tunashinda, mnatuchanganya. Nani mwenyekiti halali? Haya wananchi, mwenyekiti wa kijiji chenu tarehe 27 mwezi wa 9 2019 alikuwa nani? Ni Emmanuel. Ni Emmanuel au Morero? Emmanuel. Sasa Morero ametoka wapi kuandika barua? Moreto ametoka wapi kuandika barua? Amepata wapi muhuri wa kijiji? Eh? Amebandikizwa. Vigugumizi vya namna hii inatupa shida. Kwanza iko mahakamani, kesi iko mahakamani, kesi iliyoko mahakamani huruhusiwi kujadili sehemu nyingine yoyote mpaka uamuzi wa mahakama utoke. Sasa kijiji mmepeleka, sio kijiji. Sasa kijiji kiko huko kwa jina la kijiji, hiyo moja. Ya pili, anatokea mtu mwingine anaandika barua kuiarifu serikali na anatumia jina la mwenyekiti wa kijiji, sio niaba, mwenyekiti wa kijiji na kupiga muhuri wa kijiji. Loye naronaro ina kesi dai na. Sasa mimi nimeambiwa hapa mzee yule ni chief mwenzangu huyu. Sasa mnanipa mtihani sasa. Mimi naomba nitoe maelekezo. Kwanza tusubirini kesi ishe. Itaisha lini mimi sijui. Waliyekata rufaa ni ninyi. Ikishaisha tutakuja kuzungumza. Lakini wakati tunasubiri kesi ishe, narudia kusema, wakati tunasubiri kesi ishe tuweze kuzungumza, kusiwepo na mapigano ya aina yeyote tena hapa. Kusiwepo na mapigano, kusiwepo na watu watakao dhubutu kuchukua ng'ombe kwenda kulishia kwenye mashamba, kusiwepo na wakulima watakaotoka huku kuingilia kwa wafugaji. Ni marufuku, na agizo hili lisimamiwe vizuri sana.
Sasa mkurugenzi, naomba ukae sawa sawa. Mtendaji yeyote yule atakayedhibitika ameuza ardhi kwa namna yoyote ile ndani ya eneo lake awajibishwe, sio kukamatwa tu, ni pamoja na kufukuzwa kazi. Mnapokea watu wanaotoka nje ya Mvomero wanakuja kufuata nini hapa? Si lazima wafuate utaratibu. Ardhi yenyewe ndogo, mnaingiza wenyewe, hakuna anayekuja, lazima mnajua. Mnawaambia njooni, kuna eneo tupu, mnapokea hela. Sasa hii itawatokea puani. Tupeni tuhangaike wananchi wa Mvomero wenyewe kwanza, wenyewe bila kupata watu kutoka nje. Hiyo ni moja. Utaratibu wa kugawa ardhi ya kijiji inajulikana, wananchi wahusishwe, si watu wanaokuja. Jamani, naombeni nisiongee sana kwa sababu kesi yenyewe iko mahakamani. Mimi nazuia yale ambayo yasitokee tena. Pili, my friend, watu wakipigana tena kwenye eneo lako, wewe sio mwenyekiti mtendaji, wakipigana tena katika eneo hilo, wewe ndio serikali ulioko kwenye eneo, kwa nini ukae usubiri mpaka DC, mpaka nani yule OCD aje? Wewe wajibu wako ni nini? Wewe uko nao, unajua nani amefanya furugu, nani amemwingilia mwenzake. Wewe kazi ni wananchi wanatoa taarifa kwa DC, wanatoa kwa OCD, wewe upo. Sababu ya kuendelea kuwa mtendaji na kula mshahara unaolipwa na wananchi yuko wapi? Utaondoka. Tunataka mlinzi wa amani ndani ya kijiji chetu. Inapotokea usisubiri, chukua hatua. Ni mfugaji, chukulia hatua. Ni mkulima, chukua hatua. Wewe na mtendaji wako wa kata. Failure to that, mtendaji, mkurugenzi, toa. Hatuna sababu ya kuwa na watu wa namna hii. Ifike siku tukae kwa amani. Hivi huyu ni chief, ni Laigwanani, lakini hakuna Laigwanani, hata mimi ni Laigwanani. Naomba niwaambie, wa kuvunja sheria za nchi, kuandika barua na kuweka muhuri wa kijiji ambacho wewe sio mwenyekiti, na ukaandika barua ukijitambulisha wewe ni mwenyekiti wa kijiji, ni kosa la jinai. Sasa naomba chief uondoke mwenyewe kesho, nenda TAKUKURU tena mkoa. Kamanda wa TAKUKURU mkoa uko wapi hapa? Kamanda wa TAKUKURU wilaya yuko wapi? Njoo huku mbele, njooni wote hapa. Barua hii mtaichukua, mtaifanyia analysis. Nani ameandika? Yuko wapi mtu wa ofisi ya mkuu wa mkoa? Katibu, njoo na wewe huku, ungana nao. Pateni ni nani amepeleka kwa waziri barua hii. Nilimekuja kujiridhisha mwenyekiti wa kijiji siku hiyo tarehe ilipoandikwa barua ni Bwana Emmanuel, lakini yaliyoandikwa ni mtu mwingine, tena mbaya kuliko, ametumia muhuri wa serikali. Hao ndio watu wanaogombanisha watu. Mimi nimemuonea huruma chifu kwamba tusiendane huko, nikajua atakiri kama si yeye na anabisha. Sasa tufanye hivi, we nenda ripoti kwa hao watu tupate ni nani. Nimeambiwa bado anasema naye sio yeye. Sasa maadamu jina langu limetamkwa, lazima mimi ni wa kwanza, alafu ndio tuanze kumtafuta ni nani huyo aliyeandika hii barua.